Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Yale utakayoenda sikia siku ya leo na kuyatazama ni pamoja na beki wa Nkana FC akubali kutua Dar es Salaam Africans, Kelvin Yondan amvuta beki wa Mtibwa Sugar kunako Dar es Salaam Africans, pia winga wa AS Vita akubali kutia saini Dar es Salaam Africans. Wakati msimu wa ligi kuu bara ukiwa umesimama kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona, bado tetesi za wachezaji kuhama klabu moja kwenda nyingine zimezidi kushika kasi. Klabu ya Dar es Salaam Africans imeanza michakato mapema ya kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ili ligi litakapomalizika msimu huu wawe washanasa saini ya wachezaji hao. Moja ya wachezaji waliokuwa wanasakwa na Dar es Salaam Africans ni pamoja na Musa Mohamed kutoka Nkana FC ya Zambia, winga machachari wa AS Vita Tuisila Kisinda na wachezaji wengine wengi ambao wanawindwa na Dar es Salaam Africans. Tuanze na taarifa ya beki wa Nkana Musa Mohamed. Musa Mohamed, beki wa Nkana FC, amesema kuwa dili lake la kutua Dar es Salaam Africans lipo, ila virusi vya korona vimetibua mambo ya kwenda sawa. Beki huyo raia wa Kenya amesema kuwa hana tatizo la kucheza ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, kwani anaamini uwezo anao na akipata nafasi atafanya vizuri. Nimefanya mazungumzo na Dar es Salaam Africans, ila kwa sasa mambo yameshindwa kuendelea kwa kuwa kuna janga la korona. Mambo mengi yamesimama mpaka pale hali itakapokuwa sawa. Mkataba wangu ndani ya klabu ya Nkana FC unamalizika mwezi Juni, hivyo ninaruhusiwa kujiunga na timu yoyote ikiwa makubaliano yatakuwa sawa, nitasaini, amesema beki huyo Musa Mohamed. Taarifa nyingine ni inamhusu Dickson Job, beki huyu kutoka Mtibwa Sugar. Beki kisiki wa Dar es Salaam Africans Kelvin Yondan ambaye aliwahi kuwa nahodha wa kikosi hicho, inaelezwa kuwa miongoni mwa mabeki anaowakubali ndani ya Bongo ni pamoja na beki chipkizi anayekipiga ndani ya Mtibwa Sugar Dickson Job. Kelvin Yondan anayevaa jezi namba 5 mgongoni, inaelezwa kuwa ameshauri Dar es Salaam Africans kuinasa saini ya chipkizi huyo ili waungane ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Miongoni mwa mabeki anaowakubali Kelvin Yondan ni pamoja na yule Dickson Job anayecheza Mtibwa Sugar, huenda akaitwa mezani ili kuzungumza na Dar es Salaam Africans juu ya yeye kutua Jangwani, ilieleza taarifa hiyo. Dickson Job amesema kuwa sijazungumza na kiongozi yeyote wa timu ya Dar es Salaam Africans kuhusu mkataba wangu, ila kuna watu ambao sio viongozi wamekuwa wakinipigia simu kuulizia juu ya suala hili. Kama unavyojua bwana, mchezaji na ndiye anayeweza akafanya mchezaji mwingine atue kunako klabu fulani. Sasa hii inaweza ikawa ni njia nyepesi ya Dickson Job kutua kunako Dar es Salaam Africans. Taarifa kubwa ni hii ambayo inamhusu Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda, winga anayekipiga ndani ya klabu ya AS Vita ya Kongo, amesema kuwa amefanya mazungumzo na viongozi wa Dar es Salaam Africans ambao wanahitaji kuipata saini yake. Winga huyo anatajwa kuwa kwenye mapendekezo ya kocha mkuu wa Yanga Luis Eymael, hivyo mambo yakiwa sawa anaweza kuibuka msimu ujao. Tuisila Kisinda amesema tayari nimefanya mazungumzo na Dar es Salaam Africans kuhusu suala lao la kunitaka. Hivyo msimu ujao huenda nikawa kunako Dar es Salaam Africans. Bado mazungumzo hayajakamilika kwa sasa na ninaamini kwamba mambo yakiwa sawa nitajiunga nao. Ilikuwa ni kauli ya Tuisila Kisinda, winga huyo kutoka AS Vita. Kama unavyoelewa bwana, uwezo wa Tuisila Kisinda ni moja ya wachezaji ambao wameonekana kwamba wana viwango vya hali ya juu. Tulimuona hapa Bongo alikuja AS Vita wakicheza na Simba, pia kule Kongo aliweza kuwatungua Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu, hivyo Yanga itakuwa imelamba dume kwa sababu Tuisila Kisinda amesema kwamba yupo tayari na hivyo tayari kashazungumza na viongozi. Kwa hiyo ni suala la muda tu ili Tuisila Kisinda aweze kujiunga na Dar es Salaam Africans. Heri Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji wa Gsm, aliweka wazi mipango ya kampuni hiyo inayoidhamini Dar es Salaam Africans kwenye masuala ya usajili kuwa muda wa usajili ukifika mambo yatakuwa sawa. Bwana, taarifa hizo watu wengi pia wanazungumzia kuhusiana na masuala haya kwamba Dar es Salaam Africans ni moja ya timu ambayo inafanya usajili wake kwa kina sana. Sasa hivi inamwangalia Musa Mohamed, pia imemwangalia Dickson Job. Sasa Imemwangalia Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda uwezo wake bwana haufichwi kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameweza kufanya. Huenda usajili wa Musa Mohamed ndio ukawa rahisi zaidi baada ya Musa Mohamed kuzungumza kwamba mkataba wake unamalizika mwezi Juni, lakini pia Tuisila Kisinda huenda naye ikawa ni rahisi kwa sababu naye pia anahitaji kuja Tanzania kucheza. Hivyo Dar es Salaam Africans kama vile wamepata mtelezo. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.